Karibu tena mpenzi mfuatiliaji wa Bongo Bright TV. Hii ni Bongo Bright. Tunajikita katika michezo na klabu ya Young Africans leo ilicheza mchezo wake wa kirafiki dhidi ya Kaizer Chiefs kutokea kule Afrika Kusini, na mchezo ulimalizika kwa kushinda bao 1-0, bao likifungwa na Musonda dakika za kipindi cha kwanza kabisa kabla ya mapumziko dakika 44. Na ilikuwa ni mechi ya kirafiki, mtanange mzuri uliopigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa, na tuliweza kushuhudia wachezaji kadhaa wakiweza kuonesha umahiri wao na kuonesha uwezo wao wa kujiamini hasa wakiwa uwanjani. Tuliweza kumwona Jonas Gerald Mkude, ni tofauti sana na alivyokuwa hapa katika klabu ya Simba, ni tofauti sana na alivyokuwa katika Yanga. Leo ameweza kuonyesha performance nzuri ya mchezo na kuweza kucheza dakika, japo alicheza kidogo kipindi cha kwanza na kuweza kufanyiwa substitution, sabu ya lazima zile sabu za kupishana ili kuonesha na uwezo kwa wachezaji wapya, lakini ameweza kuonesha kiwango kizuri, hasa ukimwangalia Max. Max pia mchezaji mpya wa klabu ya Young Africans, leo ndio siku yake ya kwanza amekipiga, ameweza kuonesha uwezo mzuri, japo naye alicheza kidogo. Pia tumeweza kumuona Skudu. Skudu pia ameweza kuonesha uwezo mzuri, japo nao pia waliweza kucheza kipindi kimoja. Naam. All in all ni kwamba mchezo umetamatika salama na klabu ya Young Africans imeweza kupata ushindi na msemaji wa klabu hiyo, Bwana Ahmed Ali, pia naye aliweza kuonesha ujuzi kidogo katika mchezo wao kati ya Yanga na wasanii. Tuliweza kumuona Ally Kamwe japo ni dakika kidogo, pia aliweza kuonesha ufundi kwamba anaonao. Naam, hizi ni taarifa tu zilizotufikia hivi punde. Endelea kufuatilia Bongo Bright TV, subscribe, like, share ili usipitwe na chochote. Asante sana.
Drop.